Nilijisikia vibaya sana kuja hapo mtaa wa maili mbili huo hapo, mnaonewa, mnaibiwa na sina strategy ya kusaidia tukomeshe ule wizi. Nilijisikia vibaya sana na siwezi kuwa muongo, siwezi kuwa kiongozi wa namna hiyo. Siwezi kuwa kiongozi wa namna hiyo. Kwa na step down kwa sababu hizo. Hakuna uhuru wa kutoa mawazo, mawazo ambayo ni chanya. Mawazo ya kila mtu yanaweza kuwa chanya kwa sababu ya namna anavyofikiria. 6 ukiwa umekaa huko kwako wewe ni 9. Si ndio? Kwangu mimi ni 6, lakini kwako wewe ni 9. Sasa iweje mwanachadema anayetoa maoni hata kama okay, let's assume ni mabaya, lakini sio demokrasia. Let's assume hayakupendezi, lakini sio demokrasia. Mimi role model wangu kwenye harakati ni Tundu Lissu. Role model wangu kwenye diplomat ni Freeman Mbowe. Tundu Lissu kwenye harakati akisema hii ni mbili ni mbili, haiwezi kubadilika ikawa moja. Haiwezi kubadilika ikawa moja, si ndivyo? How many times Tundu Lissu amesema Chadema haijajiandaa kufanya uchaguzi? Si alishasimama akasema Chadema haikujiandaa na serikali za mitaa. Maana yake ni kwamba unampa go ahead mpinzani wako kwamba sisi hatukufanya nini? Hatukujiandaa. Na wakati Tundu Lissu anasema hivyo alikuwa ni makamu mwenyekiti wa chama. Lakini mimi sikupinga hiyo kwa sababu ni maoni yake. Na kama maoni yake yana ukweli, yaheshimiwe. Tundu Lissu alisema anasikia vibaya kusema, lakini mwenyekiti ni muongo. Sitting chair by that time Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa ndo mwenyekiti anayekalia kiti. Tundu Lissu alisema mwenyekiti Mbowe ni nani? Ni muongo. So if it is the case ya kulinda chama, si unalinda na hiyo image ya mwenyekiti? Ukisema mwenyekiti wa Chadema ni muongo, maana Chadema si inaongozwa kwa uongo. Lakini tuliheshimu. Kwani iliharibu fellowship yenu nyinyi kwa Chadema? Iliharibu nyinyi kuiamini Chadema? Hayo ni maoni ya mtu. Sasa iweje maoni ya mtu leo anayesema tuingie kwenye uchaguzi, tukapambanie kwenye uchaguzi, yanakuwa ni mabaya? Iweje huyo mtu anakuwa msaliti? Chama kimeenda mbele zaidi. Tunapozungumza chama tunaongea viongozi wa chama. Mimi jamani, silalamikagi bila kuchukua hatua. Nimewasiliana na makamu mwenyekiti mara kadhaa kumwambia kwamba situation yetu sio nzuri. Chadema sisi tumeundwa. Ukubwa wa Chadema mnaouona ni kwa sababu ya umoja wetu. Ukubwa wa Chadema mnaouona ni kwa sababu ya mshikamano wetu. Ukubwa wa Chadema mnaouona ni kwa sababu ya kujitoa kwetu, sio kwa sababu nyingine yoyote. Mimi mwaka 2019, wakati huo watu wanaotolea mfano wanasema Chadema haikufa, Magufuli azuie mikutano ya hadhara. Mwaka 2019 wakati Magufuli amezuia mikutano ya hadhara, tulienda nchi nzima kujenga chama. Mimi nilipangiwa Kilombero, jimbo la Kilombero. Wamekuja hawa rafiki zangu watu maarufu. Nani alikuja kunisaidia? Hilda Newton alikuja kunisaidia kusimamia uchaguzi. Nimwambia nina chaguzi za matawi nyingi, akaniambia Aisha rafiki yangu nitakuja kukusaidia. Hilda Newton ni shahidi wa nilipokuwa ninalala. Hilda Newton kaja Kilombero, sehemu mimi ninapolala ni sehemu wanapolala Watanzania hawa tunaowapigania. Nimelala pale kwa siku 105. Chini kuna udongo, tumetandika kiblanket. Kwa mapenzi, nilikuwa na mapenzi makubwa sana, watu wangu walikuwa wananipenda na nitumie jukwaa hili kuwashukuru watu wa Kilombero. Lakini tunalalia neti, Watanzania wanazopewa hizi neti hizi za msaada wa malaria, kwa sababu mnafahamu nyinyi Kilombero kuna mbu. Neti za msaada wa malaria mnazijua nyinyi wote. Zikigusa ukuta, ule ukuta kwa sababu haujawekewa chopping, unadondoka unatuingilia mule ndani. Kwa hiyo tulikuwa tunalala, partners wetu wa kulala pale kwenye kile kitanda chetu chini ya udongo, ulikuwa ni udongo. Nje ya nyumba tulikuwa tunaishi meters chache sana, kulikuwa kuna barabara zinajengwa, road constructions zilikuwa zinaendelea pale. Maana yake ni kwamba vumbi ndio kilikuwa chakula chetu kama Watanzania wanaoishi eneo hilo. Na tuliwaambia tunakuja kujenga chama, tuone mazingira mnayoishi na sisi ndio tukae huku huku. Tumeishi kule, mimi nimeishi pale siku 105. Rafiki yangu alikuja siku wiki mbili zile za mwisho kunisaidia, nani Hilda Newton alikuja kunisaidia kusimamia chaguzi zile mwaka 2019. Ndio leo mnaona hiki chama ni imara namna hii. Lakini ndio leo hawa kina Aisha Madoga wakisema wanamuunga mkono mtu fulani kwa sababu it is their democratic right, wanaambiwa ni wasaliti. 2023 mwanzoni program ya inaanza tu, grassroots fortification inaanza tu Kigoma. Ilianza majimbo 8 ya Kigoma. Tulipelekwa wanawake wawili tu, mimi na aliyekuwa naibu katibu mkuu Bawacha Bara, mimi nikiwa msimamizi wa jimbo la Buhigwe. Buhigwe kuna sehemu unafika inasoma Burundi. Buhigwe kuna sehemu inafika huwezi kujenga chama kwa sababu raia wa pale sio wa Tanzania, yani ni kijiji kiko huko mwisho kabisa. Ni sehemu ambazo mimi nimefika. Sehemu ambayo watu wanakwambia asante kamanda kwa kuja, hatujawahi kutembelewa na kiongozi wa Chadema hapa.
Alafu leo unanipeleka kwenye mahakama ya umma ili kutweza utu wangu. Hawajatosha, hawajaishia tu hapo. Fukuza fukuza ikaanza. Tawi linamfukuza kiongozi wa mkoa. Tunaamini, tunaheshimu utawala wa katiba, sio kwenye level ya nchi peke yake. Tunaheshimu vitu hivi hadi kwenye level za taasisi za kisiasa. Katiba ya chama iko wazi, imeelekeza mamlaka ya nidhamu ya kila mtu. Katiba ya chama imedefine neno linaitwa mwanachama na neno linaitwa kiongozi. Mwanachama atachukuliwa hatua na tawi. Tawi lina uwezo wa kumfukuza mwanachama yoyote, mwanachama yoyote, sio kiongozi yoyote. Lakini unaamka kiongozi wa kanda amefukuzwa na tawi. Sikuishia hapo, nikamwambia katibu mkuu, nikamwambia makamu mwenyekiti, this is not right. Kwa sababu hata na mimi sikuwa salama. Wanasema injustice to anyone is a threat to justice to everyone. Kwa kama anaanza kufukuzwa kiongozi wa eneo jingine huko, maanake kinachofuata si ni kwako. Si tayari Aisha nimeshaitwa G55, si tayari Aisha nimeshaitwa na kipinga chama. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kufukuzwa Aisha. Mnajua kwa nini sijafukuzwa? Mimi napitia sana magrupu ya chama, napitia watu wanavyoongea, napitia watu ambao wamekuwa polluted. Wameshasikiza viongozi wa kitaifa wanavyosema sisi tunaopinga au tunaotoa mitazamo tofauti ni waaini, ni waasi wa hiki chama. Watu wamesha flow na huo mtazamo, wamesha flow na hayo maelekezo kwamba wote wanatakiwa wafukuzwe. Sikufukuzwa kwa sababu mimi ni katibu wa tawi langu. Jamani, si kila mtu anajua mfumo wa taasisi yake. Mimi naujua mfumo wa taasisi ya Chadema. Yaani asikudanganye mtu, mimi naujua mfumo huu kweli kweli. Kwa hiyo mimi ndo katibu wa tawi langu. Lakini kwenye tawi langu wanachama 80% ya waliosajiliwa pale nimewa recruit mimi. Ndio kitu pekee kilichonifanya niwe salama. La sivyo ningeamka asubuhi na mimi Aisha nimefanya nini? Nimefukuzwa. Lakini uungwana si ni kutoka tu. Uungwana ni kutoka. Huwezi kuwa unaishi kwenye taasisi ambayo unaonekana msaliti wa hiyo taasisi. Mimi naiheshimu sana Chadema. Naiheshimu sana Chadema. Chadema inaheshimiwa na Watanzania, lakini Chadema inaheshimiwa nje ya Tanzania. Nimepata fursa mbalimbali za kuwakilisha hiki chama kitaifa, Kiafrika na kimataifa. Nimehudhuria baadhi ya mikutano bara la Ulaya nikiwakilisha Chadema. Nimeona ni kwa namna gani ukisema wewe ni mwakilishi wa Chadema unaheshimika. Sasa hiyo heshima natakiwa kuireciprocate. Kama kuna watu huko nje wanaiheshimu Chadema, na mimi napaswa kufanya nini? Kuiheshimu. Swala la hayo au viongozi wa matawi kufukuza viongozi wa chama, nimelicommunicate. Nimemuomba makamu mwenyekiti, nimemwomba makamu mwenyekiti hii ni sawa, ananiambia sio sawa. Katibu mkuu hii ni sawa, sio sawa. Sasa kama sio sawa, maana kila mimi kuna siku nitaamka nimefukuzwa, alafu kuna mtu mmoja, I'm sorry to say so, kuna mjinga mmoja anakwambia kwani ukifukuzwa si unakata rufaa? Kwani ukifukuzwa unaondoka? Yaani mimi kiongozi wa mkoa nifukuzwa na tawi, naenda kukata rufaa wapi? Kwa sababu ngazi ya rufaa ya tawi ni kata. Ndio hierarchy ya nini ya chama. Mimi kiongozi wa mkoa, nini yangu ya maadili ni kanda. Kwa hiyo kama nataka kukata rufaa, natakiwa niikatie rufaa taifa, kwa sababu kanda imenikosea. Sikati rufaa kwa sababu tawi limekosea kunifukuza, tawi limegoma kufuata katiba. Nakata rufaa kwa sababu walionifukuza wamenionea. Sasa to cut the story short, naondoka Chadema, lakini kulinda heshima yangu, kwa sababu kuna watu waongo kama wale watu wanaodanganyaga watu, kaa kwenye ndoa, teseka, pigwa kwa sababu una watoto. Si kina mama mnaambiwaga hivyo, kaa kwenye ndoa, teseka. No, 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 no. Wanasemaga divorce is not an option, lakini walioweka divorce sio wajinga. Jamani, mimi ni Muislamu. Waislamu sio wanaamini kwenye divorce kwa sababu it is an option. You cannot stay sehemu ambayo you are not valued. You cannot stay sehemu ambayo mimi nikija kwenu nawaambia CCM wanakanyaga katiba, na kati katiba yangu mimi inakanyagwa. It was just an issue ya statement tu. Yaani statement tu moja ndogo ya katibu mkuu wa chama, ya makamu mwenyekiti wa chama or anyone else. Jamani, mimi sio mnafiki. Mimi sina option. Wanatutukana huko, wanasema watu wanaondoka Chadema hawana option. Mimi sio kama sina option. Mimi nyie mnajua wote. Nyie si mlikuwa mnanipigia kura na kunisaidia kampeni wakati natoka kwa mamangu mzazi? Si nilikuwa nakula bure na kulala bure? Mbwa ukitaka kumpa jina baya au ukitaka kusilence the voice ya watu ambao wana hoja, ni umpe jina baya. Hawa ndugu zetu wamechagua kuwapa watu jina baya, watu ambao wana exercise their democratic rights. Hiyo siwezi kukubaliana nayo. Kama sikubaliana nayo huku nje, maana yake na huku na sifanye nini?
Nisikubaliane nayo, si ndio? Takuwa mnafiki sana. Mimi.